Waislamu. Kwa hiyo jambo la kwanza muelewe, leo tunahitaji tuwasachi wa Kristo. Ukristo wameutoa wapi? Lakini je, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu? Hilo halina chenga. Yaani hata mtoto akilala kwa mfano akianguka utamsikia analia 3:19 Qur'an, 3:19 Qur'an. Ukienda kufunua unakuta dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa mfate Mkristo, mwambie Mkristo nakupa milioni 10. Ongea kama anavyoongea yeye. Haleluya, utamsikia anaanza yemen, kashasikia milioni 10. Aya gani Ukristo dini? Utasikia ai, tumbo linaniuma, yala nduki. Wanakodigi bodaboda, utapanda bodaboda mbio. We kumuuliza mtu Ukristo dini apate wapi? Mchezo ni. Kwa hiyo tumekuja kuwafata hapa, wachungaji wapo, tunahitaji leo tujue hilo. Lakini pia kuna mada nyingine wameichagua wenyewe. Je, majini ni dini gani? Lakini wao wanazuga eti wanasema je, Uislamu dini? Ndo wanauliza hivyo. Baada ya kusema je, majini wote dini gani? Sasa hii ni mada, je, majini ni Waislamu? Kwa hiyo tunataka hapa leo tuweze pia kuwasachi. Kwa hiyo wakati tunasachi na tunaendelea kujibu hizi hoja, naamini huenda leo mchungaji Chikawe akawa Muislamu, na akiwa Muislamu tutampatia moja katika misikiti mikubwa. Lakini pia tutamfanya kuwa yeye ni miongoni mwa maimamu. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja na kanzu ziko kwenye begi. Naamini mchungaji Chikawe ataingia kwenye Uislamu siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba muda si mrefu tunataka tuingie katika mada, na sasa hivi naomba nirudishe kipaza sauti ili twende kwenye utaratibu wa mada, kwa sababu tunahitaji tufikishe mada, maswali, na si tunaomba shima alaikum, mada ya awal wa Kristo ndio muanze kupandisha, kwa sababu tumekaa tumejadiliana katika benchi letu, niko na walimu ambao baadaye tutakwenda kuwatambulisha, lakini tunaomba Mwalimu Chikawe kwa hali halisi ilivyo na hali halisi ya muda, Mwalimu Chikawe wewe ndio utaanza mada ya awali na mada ya pili itakwenda. Haya, kunja ngumi, tikisa mkono, kunja ngumi. Wewe uliyevaa suti mzee, kunja ngumi, tunamtukuza Mwenyezi Mungu hapa. Tikisa mkono, takbir! Hata kumtukuza Mungu hawataki. Haya, sasa ndio uone hapa kuna Waislamu na kuna makafiri. Sasa lakini makafiri kimtindo. Sema makafiri sana wataanza kukimbia kimtindo. Naomba nirudishe kipaza sauti tuingie kwenye utaratibu. Sallallahu ala Muhammad. Sema sallallahu alayhi wasallam, eti kala wali wasalam. Tenda motoni mchungaji. Bala wali wasalima ndo nani wewe? Tulia wewe.
Mitaa ya Ilala Muhammad anazurura. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ninawapenda.
Amen.
Asante. Haya ni maneno yetu ya awali. Kwa jina ninaitwa Joseph Ali Chikawe. Mimi niko mahali hapa na walimu wa imani ya Kikristo kwa kualikwa na ndugu zetu wa Kiislamu. Ndugu zetu wa Kiislamu wametualika tujadiliane nao mada mbalimbali ambazo mwalimu aliyetangulia kuzungumza amezitaja. Tutakuwa na mada inayosema kati ya Ukristo na Waislamu ni dini ipi ya Mwenyezi Mungu? Waislamu wanadai ya kwamba wao ndio pekee wana dini, wengine hawana dini. Sasa tutaenda kujua. Ninachokushauri, sikiliza maandiko yanavyosema, usikilize na mwadhiri wa Kiislamu anavyosema. Mara nyingi sana waadhiri wa Kiislamu huwa na mbwembwe, na kuna mwingine anaitwa Mbwembwe, jina lake Mbwembwe kwa sababu mazungumzo yake ya mbwembwe mbwembwe, kama alivyotangulia kuongea hapa yule aliyetangulia kuongea. Sasa Muislamu unatakiwa usikilize kile ambacho maandiko yanasema na kile ambacho muadhiri anakisema, kile ambacho kinasemwa katika Korani na Biblia, alafu utafakari uone kipi sahihi. Dini zetu mbili sio asili katika nchi ya Tanzania. Dini zetu mbili za kuletwa kutoka mashariki. Uislamu ni dini imeletwa kutoka Uarabuni na Ukristo ni dini imeletwa kutoka Israeli. Wazee wetu walikuwa na dini zao na namna yao ya kufanya ibada kwa ajili ya Mungu. Baada ya kuja Korani na Biblia, ndipo wazee wetu wakaacha zile desturi zao, taratibu zao. Sasa taratibu ambazo wazee wetu walikuwa nazo ni kumuomba Mungu kwa mila na desturi zao, kufanya matambiko kwa makabila yao. Sasa tulipoona Uislamu hawafanyi ibada bila Kiarabu, tukajua wanafanya matambiko ya Makureshi wa Kiarabu, kwa sababu hakuna Mzalamo anayetambika kwa Kiswahili atatambika kwa Kizalamo. Hakuna Mwera anayetambika kwa Kiswahili atatambika kwa Kimwera, na kadhalika, na kila kabila. Sasa tunapowaona ndugu zetu wakitumia Kiarabu, tunajua wanafuata matambiko ya Kikureshi kwa maana ya Waarabu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufundishana, kuelekezana. Alafu wewe msikilizaji, fanya maamuzi leo, kipi sahihi katika vile ambavyo unaenda kuvisikia. Haya maneno tu ya utangulizi, lakini naomba niseme machache kuhusiana na hii mikutano yetu. Wakati ninawaalika baadhi ya watu, wengine ni wachungaji, wengine ni Wakristo wa kawaida, maana tuna wachungaji, tuna wainjilisti, kuna walimu na kuna mitume pia. Walikuwa wananiuliza, mnajadiliana na Waislamu hamtapigwa mawe? Sasa nataka nitumie nafasi hii kuwaelekeza kwamba Waislamu ni watu wazuri sana tunapoingia kwenye mijadala. Sio watu kama vile watu wanavyowafikiri. Maana wanasema, je, hamtapigwa mawe? Hapana, Muislamu hayuko hivyo. Muislamu atakupiga jiwe endapo umemsema na umpi nafasi ya kukuuliza, unamkashfu. Hata mimi nitakasirika, nitashindwa kupiga jiwe, lakini ukinikashfu nitakasirika. Muislamu anakasirika ukimkashfu, na si vyema kukashifiana. Hapa tutakuwa na maneno mazuri ambayo tutaenda kuzungumza. Sasa naomba niwaweke sawa kwa mambo yafuatayo. La kwanza kabisa, hapa tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nitaenda kuzungumza sura ya kwanza ya katiba yetu, sehemu ya 3 ambayo inazungumza haki na wajibu, kwamba wewe kama Mtanzania una haki na wajibu kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa kuna ibara ya 18 mpaka 20 inazungumzia ile haki na wajibu wa Mtanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nitazungumza ibara ya 19 kifungu cha kwanza na cha pili, vifungu cha kwanza kidogo na kile cha pili kidogo. Naomba msomaji unisomee hapo, alafu nikuweke sawa msikilizaji wangu uone kile tunachoenda kukifanya kina umuhimu wa namna gani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hebu soma ibara ya 19 kifungu cha kwanza kidogo, alafu tasoma na kifungu cha pili kidogo.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo.
Kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani
imani na uchaguzi katika mambo ya dini.
Na uchaguzi katika mambo ya dini. Kila mtu ana uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini. Ehe.
Pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake.
Pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu cha kwanza kidogo. Ehe.
Ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili.
Kifungu kidogo cha pili kinasema
kazi ya kutangaza dini,
kazi ya kutangaza dini,
kufanya ibada na kueneza dini,
kufanya ibada na kueneza dini
itakuwa ni uhuru na jambo la hiari la mtu binafsi,
itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi,
na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini,
shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini
zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka,
zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka, kwa maana ya serikali. Serikali haitatangaza dini. Serikali imekuacha wewe mwananchi uwe huru kuchagua na kuacha dini moja kwenda dini nyingine. Una ruksa hiyo. Hiyo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 20 kifungu cha pili kidogo.
Ibara ya 20 kifungu cha pili kidogo, bila ya kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza na ya nne, haitakuwa halali kwa chama chochote.
ndiyo, Soma kifungu cha kwanza.
Kila mtu ana uhuru wa kukutana na watu wengine,
kila mtu ana uhuru wa kukutana na watu wengine
kwa hiari yake na kwa amani,
kwa hiari yake na kwa amani,
kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine,
kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine,
na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani,
na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani,
na kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani,
na kujiunga na kuanzisha mashirika na vyama yenye madhumuni ya kuendeleza imani, yaani dini,
au maslahi yake au maslahi mengineyo,
au maslahi yake, maslahi mengine. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ulioko mahali hapa na wewe unayeniangalia kwenye chaneli yetu, lazima uelewe haki yako na wajibu wako kuhusiana na masuala ya kidini. Kwa hiyo Tanzania imetupa uhuru kwa mujibu wa katiba ibara ya 19 na 20 tuliyoisoma, na hapa tupo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko huru. Usiwe na woga, usiwe na wasiwasi. Tumefuata taratibu zote zilizotungwa na kanuni zilizowekwa kwa kusimamiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unayo haki ya kuja hapa. Kuna wale walikuwa wananiuliza, wengine ni wachungaji wananiuliza, hamtapigwa mawe? Utapigwa jiwe kwa sababu ipi? Waislamu sio hawako hivyo kama unavyowafikiria. Waislamu ni wazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini maneno haya yanaenda kuungana na kitabu cha Korani surati Al-Bakara sura ya pili aya 256. Hebu nisomee ile, alafu tutasoma na Biblia pia kifungu kimoja, alafu tuende tukaanze mada yetu siku ya leo. Katiba inasema ya kwamba mtu ana uhuru wa kubadili dini, kuacha dini moja kwenda dini nyingine, ana uhuru huo. Na swala la uendeshaji na shughuli zote za kidini, mamlaka haitahusika. Kwa hiyo tunahusika sisi watu wa dini.
Bakara ngapi?
256.
256.
Ndiyo.
Suratul Bakara.
Ndiyo.
Sura ya ng'ombe jike mwenye rangi Ya manjano.
ya manjano. Ndiyo.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Hiyo ni Korani. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mtu ana uhuru na haki ya kubadili dini moja kufuata dini nyingine. Korani sura ya pili ya 256 inasema hakuna kulazimishwa katika dini. Kwa hiyo njoo usikilize, alafu uwe na maamuzi. Sura ya 16 aya 125 ya Korani.
16
ya 125
125.
Kama una mawazo mabaya katika imani yetu katika midahalo hii, naomba usikilize maandiko haya ya Korani yanavyotuelekeza ni namna gani tutaendesha shughuli zetu. Ehe.
Waite watu katika njia ya Mola wako.
Waislamu wanaambiwa waite watu katika njia ya Mola wako. Hapa tuna Ustazi Mathayo ameandaa mkutano huu, akamuita mchungaji Chikawe, na mchungaji Chikawe amekuja pamoja na watu wake, na huyu Ustazi Mathayo amezingatia 16:125 ambayo inasema waite watu katika njia ya Mola wako. Kwenye dini ya Ustazi Mathayo anaambiwa waite watu kwenye dini hiyo. Ehe.
Kwa hekima na maudhia mema.
Kwa hekima. Nitamnamtarajia hapa Ustazi Mathayo atakaposimama asirudie rudie maneno yake ya kwanza alikuwa anaongea. Ataongea hekima, ataongea kwa hekima
na maudhia mema,
na mawaidha mema. Ehe.
Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
kwa njia samahani, kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao,
sio kwa kuwatukana wao wala kutukana dini yao,
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Kwa hiyo mkutano yetu tutazingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutazingatia na maandiko ya vitabu tunavyoviamini. Waite katika njia ya Mola wako, sio kwa kuwatukana wao wala kuitukana dini yao. Kwa kufanya hivi hutampata mtu, utaongea nao kwa hekima na mawaidha yaliyo mema. Nimalizie Kolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Naenda kumalizia ili tukaanze mada yetu ya kwanza. Na tunapoongea hivi, ninakualika Muislamu, ninakualika Mkristo, njoo ushikamane na sisi, ushirikiane na sisi ili tuende tukajifunze zile imani tulizonazo. Ukiona ipi ni sahihi kwa mujibu wa katiba yetu, nenda. Kwa mujibu wa Korani, hakuna kulazimishana katika dini. Naamini Ustazi Mathayo atakuwa mzee wetu wa kanisa. Siwezi kumpa kanisa bado mpaka nimuondoe yale mapepo aliyonayo kwa jina la Yesu. Yakitoka yale, nitampa kanisa. Yeye amesema anataka kunipa msikiti, nastahili kuwa imamu. Mimi na Mathayo tuna tofauti mbingu na ardhi. Nastahili kuwa imamu wa msikiti wowote, lakini Mathayo tumuombee kwanza yale mapepo aliyonayo kwa jina la Yesu yakitoka, tutafikiria tunampa wapi, lakini kwa sasa tutamfanya kuwa mzee wetu wa kanisa. Kolosai 4 4 4 5 6.
Wakolosai sura 4 mstari wa 5 Biblia inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje,
Ndiyo. Tumeitwa na Ustazi Mathayo, anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Tumefika.
mkiukomboa wakati.
Tukiukomboa wakati, tunaangalia muda, tutaukomboa.
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu.
yakikolea munyu,
Munyu ni Kiswahili cha Kimvita, maana yake chumvi katika lugha yetu ya bara.
Mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Sisi tunaagizwa maneno yetu yawe yamekolea munyu, yaani yawe mazuri, tusiongee maneno mabaya. Maneno yetu yawe maneno mazuri, tusiongee maneno mabaya, tukomboe wakati ili tupate kujua itupasavyo kujibu kila mtu. Ustazi Mathayo katuita, tumefika, tuko tayari kumjibu na walimu wengine wote watakao kuwepo hapo. Basi namalizia kwa ushauri huo, nafikiri umenielewa vizuri, nasi tutaenda kufanya vyema kulingana na maandiko yalivyotuelekeza Biblia na Korani pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Karibu mwenyekiti kwa ajili ya utaratibu tunaoanza. Mwenyekiti huku simuoni mwenyekiti Ustazi Mathayo. Mwenyekiti, karibu mwenyekiti ili tuanze mkutano wetu.